Nimekusamehe mpenzi kwa yale uloyafanya, nimeona bora turudiane ili tuishi vema mimi na we, ili tuishi vema. Baby, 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 njoo. Na nilishangaa sana Diamond Platnumz kusikia na ukaribu na yule dogo. Diamond Platnumz wewe huyo ulikuja THT akakukataa akasema hujui kuimba, lakini leo hii anakuona umemove, una mipango yako, anajifanya anajipendekeza au umesahau. Ila kitu ambacho mimi kiliniuzi kwa Diamond Platnumz, mimi sikupenda ile kauli ya kusema kwamba Ruge Mutahaba achana naye dharau nini, lakini ni mtu ambaye pia kamsaidia.
E bana wanangu, leo ni siku nyingine nzuri kabisa, tunakutana hapa hapa Carrymastory TV na sitachoka kutoa mashavu kwa wanetu ambao tayari wamekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, na kwa wale ambao tayari wamekwisha kutufollow page zetu za Facebook, Instagram, Mungu awabariki sana, au sio? E bana, leo niko na mshikaji fulani hivi ambaye anajulikana kwa jina la Buibui. Kitambo sana alipotea, lakini tukaona sio kesi, kwa nini tusimtafute na tupige naye story. Najua una maswali mengi ambayo unayo na unatamani kuyajua kupitia Buibui. Leo usijali, mimi ni Kitozi, niko hapa nitauliza maswali yote ambayo ulitamani kujibiwa, labda ushakujiuliza kwa huyu mshikaji yuko wapi. Leo mimi niko naye. Bana Buibui, mambo ni aje?
Poa poa mzee, mambo nasema
Bana Buibui, kitambo sana kwenye game. Ni nini kilichangia kupotea kwako?
kama unavyojua katika kazi yoyote kuna changamoto nyingi. Katika kazi ya mziki pia kuna changamoto nyingi na kuna matatizo pia na kuna mambo mengi. Kwa hiyo siwezi kusema nihadisie vitu vingi zaidi, lakini matatizo yapo. Ndio maana tunasema kwamba tunamshukuru Mungu unapokuwa mzima. Unamshukuru sana Mungu kwa kutokana tunapitia mitihani mingi, ukiacha ndugu, jamaa, marafiki. Kwa hiyo kuna matatizo makubwa sana.
Okay, kuna story nilizisikia kuhusu Buibui kuwa mziki umekupa stress sana mpaka ukadondokea kwenye masuala ya madawa ya kulevya. Story hizi zimekaaje mzee baba?
Kiukweli mimi ninavyojua dunia haina siri. Siku zote wanaotumia vitu vyao wanaeleweka, wanajielewa. Si unajua bwana. Lakini kuna wengi wataongea mengi tu kwa kuwa Buibui na mengi mawazo kama nyimbo yangu inavyosema. Kwa kutokana tunapitia mitihani mingi kama hapo unavyoniona na mitihani kupitia katika familia yangu ambayo ilinifanya mimi paka nikawa mtoto wa yatima, nikawa mtoto wa mitaani, paka kukutana na Mheshimiwa Ruge Mutahaba ambaye ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Ni mtu ambaye kanipa support kubwa paka jina langu linajulikana, japo sina kitu, lakini nina uwezo mkubwa wa kufanya kitu. Ni vitu kama hivyo ambavyo naweza nikaongea pia.
Okay, kabla tujaanza kumuongelea marehemu Ruge Mutahaba, nataka tubaki hapa kwanza. Wanasema tangu mziki ulivyokupiga chini, stress za muziki na nini, ukawa mtaani sasa unaombaomba, wewe umekuwa mtu wa kugongea sigara na vitu vyetu vile.
Kiukweli watu wanaonifahamu mimi, kwanza mimi ni mtu wa aibu sana. Unajua katika masuala ya kuomba na nini. Lakini unaambiwa ni bora uombe kuliko ukaiba. Umeelewa hiyo kitu? Kwa hiyo unapokuwa umechoka una kitu, unapokuwa kwenye matatizo, watu wengi wataongea mambo mengi. Na ndio maana pia naweza nikamsifu sana huyu msanii ninayemsikia Konde Boy. Konde Boy anafanya mambo makubwa sana. Unajua ni wasanii wachache sana Tanzania ambao wanasupport katika wasanii wa zamani. Lakini haiwezekani leo hii msanii wa zamani unabebwa, unasaidiwa, umetolewa katika shida, kesho kesho kutwa unamtukana na ikubeba hata akiwa ni mdogo wako. Unajua siku zote inatakiwa kwanza uwe mheshimu mtu ambaye anakupa support, kwa sababu alikutoa chini na uko juu. Kwa hiyo tunapitia mambo mengi sana. Kuna wengine wataongea mteja, wengine wataongea mlevi mbwa, wengine wataongea mvuta bangi. Umeelewa? Lakini wengi wao wanaosaidiwa katika mziki, mbona walikuwa wanavuta unga? Na hayo masuala ya kuvuta madawa, watu wanaotumia hivyo vitu wanajulikana. Usione serikali iko kimya. Serikali inaelewa kwamba Buibui anafanya nini, Buibui anatumia nini, msanii fulani anafanya nini, msanii fulani anatumia nini. Hiyo inaeleweka. Kwa hiyo maneno yasikufanye mtu ukashikwa na hasira. Ndio maana mimi kiukweli namshukuru Mungu, ni mtu fulani mvumilivu sana. Nimepitia mitihani mingi sana, siwezi kuongea kwa sababu mashabiki wangu wenyewe ndio wanaelewa, kwa sababu kuna mambo mengine mimi siyafahamu. Lakini baadhi ya mashabiki nikikutana nao wananiambia, wewe Buibui nini bwana wewe? Wewe mbona umefanywa hivi, umefanywa hivi? Lakini mimi nina imani na Mungu, unapofanya kitu kizuri siku zote utaonekana tu. Hata ukizeeka. Unajua kipaji akifi, mziki haufi.
Kwa sababu unaonena mziki ni ulimi. Kwa hiyo hata kama nitazeka najua nitanena ukweli na ukweli utasikika katika jamii.
Kuhusu swala la kutumia madawa ya kulevya lina ukweli?
Si kweli, kwa sababu unaambiwa watumiaji madawa kulevya wanajulikana. Ndio maana nikakwambia inajulikana kabisa mtu fulani yule yuko hivi, mtu fulani yuko hivi. Dunia haina siri unajua. Na mtumiaji wa madawa kulevya wewe mwenyewe unajua na haha. Mimi kiukweli nashukuru Mungu, sina uwezo mkubwa, naweza nikajituma kidogo, mambo ya mitumba mitumba kidogo, nikipata kiriziki naishi. Kwa ni mtu wa kujichanganya toka zamani. Ndio maana nikasema wasanii wengi wa Tanzania hatuna shukurani. Kwanza wenyewe kwa wenyewe hatupendani, tunaharibiana. Umeelewa? Hivyo unafikiri wewe katika huu muziki wa Tanzania Buibui hawamtambui? Wananitambua. Hawajui Buibui uwezo wake, wanajua Buibui uwezo wake, lakini kutokana tumejawa na chuki, roho mbaya. Ila Mungu hapendi. Mimi ninachosema sitaki kumtaja nani ana roho mbaya, sitaki kumtaja nani ni mtu mzuri zaidi, lakini mimi napenda sana msapoti mziki. Mziki haufi. Labda mtu ufe ndio wakati wako umekuisha, au sio bwana? Ila mimi nawaomba tu hao watu wanaosimamia mambo ya mziki waache ubaguzi, wafanye vitu ambavyo vinaeleweka katika jamii kwamba bwana mtu fulani mbona ana uwezo. Tuangalie uwezo wa mtu. Haiwezekani leo hii Tanzania eti wasanii wakali ni wawili tu au watatu tu, na kati kuna wasanii zaidi kama 100 hivi Tanzania, wa zamani wapya, wapo wakali. Na nashukuru Mungu wasanii wa zamani nimesikia kazi zao mpya zinatoka. Nimesikia ya Domo Kaya, nimesikia ya Mwinjuma Mumini. Ni changamoto hizi. Kwa hiyo mambo yatakuja taratibu tu. Kwa hiyo la msingi tu mimi ninachowaomba Watanzania au wasanii au mnaochangia katika mambo ya mziki, si vizuri kumdidimiza mtu kiubaya. Unajua mtu anapokosea au mtu mwenye tatizo, tumwangalie tatizo lake, je, linaweza likasaidika? Tumsaidie ili akae katika mstari naye aishi kama watu wengine. Mimi ninavyodhani kitu kama hicho.
Okay, ni msanii gani au na producers gani ambao uliwahi kuwafuata wakusaidia wakakuzingua, wakakuchomolea nje?
Nashukuru sana Mungu katika mziki wangu. Toka nimeanza mziki sijawahi kutoa hela studio. Tukiacha underground studio, hizi studio kubwa nimefanya kwa stukizi nyimbo kama mbili hivi, lakini bado hajanipatia hizo nyimbo, ni muda mrefu kidogo, kwa sababu mimi naikaga vipolo, mimi na rekodi tu na nyimbo kama 10 mpya. Sijatoa hata moja katika hizo nyimbo, umeelewa eh? Kwa sababu sitaki nitoe nyimbo iwe kama zamani. Nataka nitoe nyimbo katika makubaliano, katika mstari ulionyooka kama mwanamuziki wa kisasa. Unakuwaje mwanamuziki wa kisasa? Inatakiwa uende na wakati uliopo. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ninavyoviona mimi kwangu.
Okay, kuna wasanii wengi sasa hivi wanafanya vizuri, vijana wadogo wadogo akina Mbosso, Ibla, Zuchu, Mario. Wewe ni kama role model wao, au sio? Wao wanakuchukuliaje?
Kiukweli kwanza naweza nikasema kitu kimoja, napenda sana mziki. Mziki wa bongo umekuwa na changamoto kubwa. Wasanii wengi wakubwa wa Tanzania wameleta changamoto ambao wanajulikana kimataifa. Changamoto ni kubwa, tunajulikana duniani kwamba kuna watu fulani, kuna Watanzania. Umenisoma hiyo kitu eh? Kwa hiyo mziki huu, hii changamoto ya mziki naipenda. Na imenivutia, imenifanya nimechange katika mziki wangu. Yule Buibui wa zamani nilikuwa Buibui mpya. Umenisoma bwana. Kwa hiyo naweza nikasema msanii wa kwanza ambaye ananifanya mimi au ananipa nguvu ya kuweza kuendelea kufanya kazi. Maana nilisema kipindi fulani kwamba ngoja nitoe nyimbo moja tu ambayo nitasema bwana natoa hii nyimbo ya mwisho au hizi nyimbo mbili za mwisho naacha mziki. Lakini kiukweli huyu msanii anamuita Konde Boy, huyu wa kumuita Mjeshi. Mjeshi anafanya vitu vikubwa, vitu vizuri katika wasanii wote wakubwa. Wasanii wengi wanasupport vipaji vipya. Na wasanii wengi wakubwa wanawabeba sometime wasanii ambao hawajui. Naona nasikia tu watu wanaimba, lakini kutokana ni msanii wa zamani brother abebwe tu basi. Umeelewa? Lakini Konde Boy ni msanii ambaye anajua mziki wa ukweli. Konde Boy kumchukua Kiuchila ambaye anajua kufanya mziki mzuri. Umeelewa sijui eh? Ina maana anajua kwamba huu ni mziki mzuri. Sasa kitu ambacho kinaniuma mimi na kinaniudhi, haiwezekani msanii kama Konde Boy akutoe katika maisha ambayo ulikuwa na maisha mabovu. Leo hii kakuweka sehemu nzuri. Alafu ulikuwa hata una usafiri, Ulikuwa una sehemu ya kuishi, mtu anakuchukulia unaishi hivi. Leo hii kweli unaweza kusema anakuibia na ulikuwa unaishi katika maisha magumu. Kwa hiyo mimi ninachowalani wasanii wa Kitanzania, na hiyo watakosea na wataendelea kushuka katika game kwa kutokana na dharau. Sometimes nasikia wasanii wa Bongo wanatembea na wanawake wa mabosi zao. Mwisho wa siku mabosi wanakasirika, wanaamua wanaachana nao, wanashuka kwenye game. Kwa hiyo iko kitu kwamba mtu ambaye ninamsifu na ninayemkubali na ambaye ameni-inspire katika hawa vizazi vipya hivi ni Konde Boy. Never, never, never. Kuna vitu fulani kaviongea ambavyo vimenikuta na nakutana navyo, watu wengine wanasema hana lolote, kachoka yule. Kumbe hamna, sijapata mtu ambaye namfikiria kama ninavyomfikiria Konde Boy. Ameweza kambeba mkubwa wangu. Sasa itakuwa mimi wa katikati, atashindwa kunipa support? Sio kweli, kwa sababu hatujawahi kuonana na salamu nyingi nishawahi kutuma, nishawahi kwenda sana pale kwake. Nadhani sasa salamu zimemfikia, anajua kabisa kama kuna mtu ananikubali kutoka moyoni. Mimi sio kwamba mnafiki, yaani hata siponi manage, lakini ajue kabisa kama Buibui mimi ananikubali na ngoma zake zote ninazo, nasikiliza kwenye flash yangu ninazo.
Kwa hiyo Harmonize huwa anakuvimbia kimtindo,
Jua mtu kama yule ana mambo mengi sasa hivi. Umeona, unaweza kuona anakuvimbia, kumbe sometime mtu kama yule ana mambo makubwa, inabidi umtafute. Kashakuwa king. Unajua mtu akishakuwa king, akishakuwa tembo, tembo unajua anatawala pori. Sasa simba mwenyewe akimuona tembo anafyata.
ukimaanisha kwamba
Namaanisha hivyo kwamba kwenye mziki huwezi kuwa king peke yako. Lazima kuna watu wengine pia watatokea. Mungu anawapa nguvu pia. Na yeye Mungu akimpa nguvu mtu wa pili, anampa nguvu tena mtu wa tatu. Kwa hiyo huwezi kujua ni nani atakayekuja baadaye katika huu mziki. Lakini tuombe Mungu tu inshallah, basi vitu kama hivyo.
wakimzungumzia mara ya kwanza kabisa kwamba Harmonize kuna mtu alimsaidia na alimpa hadi gari na lakini huyo mtu baadaye akaonyesha dharau. Ni nani?
Kiukweli sikuzungumzia kwa maana mbaya, nimezungumzia kwanza kwa ujumla. Wanamuziki wengi nasikia sifa zao ndo hizo. Mimi sikuwahi kupata meneja mpya. Kipitoka nitoke THT, toka tuseme nifanye mambo yangu, au toka bosi wangu ambaye alikuwaga zamani Ruge Mutahaba RP, kiukweli sikuwahi kuwa na meneja. Kwa hiyo ningekuwa na meneja wa pili labda nimeachana naye, watatu nimeachana naye, nadhani ningezidi kuonekana mpumbavu. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu, unapotolewa sehemu ya shida, nilichomaanisha, ukawekwa sehemu nzuri ambayo ina nuru, inabidi nuru uitumie vizuri. Lakini nuru ukiitumia vibaya, utakuwa kila siku mtu wa kuhangaika. Sikufichi. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwanza, sio kanipa akili gani. Na wengi hawanielewi, wanaona kama yule kabugi. Hamwezi kujua, kila kitu ni siri ya mtu kutoka moyoni, anajua anachokifanya. Watafahamu tu mimi akili yangu iko wapi siku moja.
Ukizungumzia msanii ambaye alisaidiwa na Harmonize na kukabidhiwa gari si mwingine ni Q Chief. Ina maana hiki ambacho nakiongea ni kinamhusisha Q Chief kwamba alileta dharau na nini?
Nimesikia wasanii wengi sana, wakina Baraka the Prince, wakina nani, wakina nani, nilisikia kwamba walikuwa na meneja wao, wakina nani, umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo nawaomba tu wasiwe hivyo. Unajua hivyo, nafikiri mimi atokee mtu sasa hivi ananiambia Buibui sasa hivi naamua kukusaidia, hebu utaona mwenyewe nitakuwaje. Sipendagi kuongea sana. Nataka itokee afu watu niwaonyeshe watu wanatakiwa uishi na watu vipi, awe mdogo awe mkubwa, kwa sababu mtu alokutangulia katika mziki mkubwa, japo wewe ulianza mziki mkubwa kuliko yeye, lazima ukubali kwamba ni mtu anayekusaidia. Sasa haiwezekani kwa sababu wewe ni kaka eti uonyeshe ukaka wako mbele ya uking. Kaka ni kaka tu, kwa sababu uking anaweza akapewa hata mdogo, inategemea na utumia vipi. Umeelewa? Na brother utabaki kuwa brother tu kwenye cheo chako, lakini yule kakuzidi. Ndio hicho kitu ambacho wasanii wengi tunashindwa kukubali, ninachomaanisha. Kwa hiyo mimi najaribu kuongea ili tujifunze, hata mimi pia, kwamba nayaona mengi, msanii fulani anasaidiwa, msanii fulani. Kwa hiyo siwezi kusema ni bugi tena na kati nina njaa. Unajua kwenye njaa tangaza njaa. Mimi sikufichi nina njaa. Kwa hiyo nitawaonyesha njaa yangu ikoje kwenye kazi, lakini sio ugomvi, sio nini, itakuwa sio kitu kizuri.
Umezungumzia dharau na dharau ambayo ameonyesha Kiuchila ya kugewa gari na baadaye kusepa na nini. Tumeona hata kwa Harmonize alikuwa WCB. Unataka kusema kutoka kwake WCB nayo ilikuwa ni dharau kwa Diamond?
Mimi ninachoweza kusema kwamba kuhusu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni mtu ambaye alimtangulia, ni mtu mkubwa kwake, ni brother, umeelewa? Ujue ndio maana nikasema lazima umheshimu mtu aliyokuchukua sehemu na kukuweka sehemu. Ila Harmonize kashakuwa mtu mkubwa tayari. Ndio maana nikakwambia kwamba kuna baba anapomlea mtoto Anapofikia umri tayari kashabalee. Umeelewa sijui? Lazima mtoto aanze kutafuta pembeni na yeye aishi. Kwa hiyo huwezi kumzuia. Ila mimi siwezi kusema kama wale watu wamegombana. Si kweli. Naamini kabisa paka leo Harmonize anamkubali, anamheshimu Diamond kwa sababu kamfanya aonekane tembo. Umeelewa eh? Ikiwa kuna simba. Kwa vitu kama hivyo. Heshima anayo, sijawahi kumsikia anamuongelea vibaya kimatusi wala nini. Lakini kuna wasanii leo hii wanasaidiwa na wasanii ambao walikuwa katika hali mbaya. Leo hii unafikia hadi kumuongelea mtu vibaya pembeni. Wewe unavyofikiria kwamba yule mtu unavyomuongelea pembeni ujumbe haufiki. Kwa hiyo unazidi kujiharibia. Utakuwa unatangatanga tu. Sio kitu kizuri katika maisha ya mziki wenu wa Tanzania. Kwa hiyo tujaribu tujifunze baadhi ya vitu. Unapopata njaa, njaa yako ikufunze ili ujue watu wanafanya nini, watu wanaheshimiwa vipi. Basi ni kitu kama hicho ninachoweza kusema. Yeah.
Hivyo naamini kwamba Diamond Platnumz amevuruga game la Bongo Flavor, kupelekea mpaka wasanii chipukizi kutamani kuwa signed kwenye lebo yake.
Kiukweli kwanza naweza namsifu Diamond Platnumz kiukweli. Unajua katika mtu anapofanya kitu cha ukweli lazima umwambie anafanya kitu kizuri cha ukweli. Umeelewa bwana? Diamond kautanua mziki. Sio kaupanua, kautanua. Mziki kafanya umeonekana uko mbali. Kajaribu kuwachukua vijana wake akawaboost. Wameonekana duniani. Ni changamoto kubwa. Ila kitu ambacho mimi kiliniuzi kwa Diamond Platnumz, unajua siku zote baba akosei. Baba anaweza akakupiga bila kosa. Baba anaweza akakufanyia kitu bila kosa, lakini yeye ndio mwenye makosa. Ila katika makosa yale anayejua ni Mungu. Mimi sikupenda ile kauli ya kusema kwamba Ruge Mutahaba, achana naye, dharau nini, lakini ni mtu ambaye pia kamsaidia, kamfikisha sehemu fulani. Kwa nini mimi silalamike mimi leo hii BUIBUI hivi na hivi, lakini nashukuru Mungu. Ruge Mutahaba mimi nilipata ajali akaja akanisaidia. Ni kitu kikubwa. Mungu amempa nguvu ya kuja kuniokoa katika janga. Leo hii nasimama naweza nikaongea. Kwa hiyo kitu kilichoniuzi mimi kwa Diamond Platnumz, namkubali anafanya vitu vikubwa, lakini kilichoniuzi kwamba kusema kwamba mtu fulani yule snitch Ruge nani, hiyo ni sio vizuri. Kila binadamu ana kasoro. Yeye mwenyewe Diamond Platnumz ni mzuri, handsome boy, anafanya mambo makubwa nini, lakini pia ana matatizo yake. Umeona bwana, mimi mwenyewe BUIBUI pia ni naongea nini nini, ni mtu mzuri, lakini pia sikosi kasoro kipo kibinadamu. Kwa hiyo kwanza lazima tujue kusamehe. Ukijua dini ujue lazima vitu vingi uvitambue. Umeelewa eh? Tujifunze kusamehe. Mimi ninachomuomba tu kama Diamond Platnumz, kama kuna watu wengi wamemkosea, ajaribu kuwasamehe tu. Awe mtu mpya tu. Kwa sababu kama msafi, naomba endelee kuwa msafi. Umeelewa bwana? Ni kitu kama hicho tu. Na tuondoe mambo ya chuki chuki. Ujue chuki chuki hizi. Kwa sababu mimi nimechukiwa na wasanii wengi tu. Wasanii wengi tu wananitengenezea hadi maneno mabaya sehemu sehemu. Kuna watu wanaweza wakawa wananitamani kunimanage, lakini kuna watu wanaongea vibaya. Yule mwendawazimu, yule chizi. Sasa chizi sivute hata unga.
Ni msanii gani ambaye alikuzungumzia vibaya kwa watu na unamjua kabisa?
Siwezi kusema ni wangapi, lakini kiukweli haya mambo yapo.
Ni mmoja tu nitajie.
Mmoja tu. Na yule mdogo wangu Barnaba Boy sijui ananiongelea sana vibaya na anajaribu kunidanganya. Kashaniweka mimi kama mara tatu mara nne, njoo studio turekodi ngoma kali. Nikifika studio ananiweka masaa 7 8, wakati mimi anajua sijala na mipango yangu ya kutafuta riziki na nini. Iko kitu kiliniuzi sana na kiukweli nimemchukia kwa hicho kitu. Imeonekana sio mtu mzuri kwangu. Kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anaonyesha tofauti na mimi. Na nilishangaa sana Diamond Platnumz kusikia na ukaribu na yule dogo. Diamond Platnumz wewe huyo ulikuja THT akakukataa akasema hujui kuimba, lakini leo hii anakuona umemove, una mipango yako, anajifanya anajipendekeza, au umesahau?
Nataka kuniambia Barnaba alikuwa ni mtu fulani hivi mkaksi sana pale THT.
Alikuwa ni mtu ambaye yani siwezi kusema kwa sababu huwezi kumzungumzia mtu roho yake ikoje, lakini kitu alichonifanyia mimi sikukipenda, kwa sababu ikiwa mimi nilimpokea vizuri na ameishi vizuri na mimi pale, umeona bwana, lakini leo hii aliamua kunidanganya na kuniona mimi kama mpumbavu. Unajua hawa tatizo lao moja, wakiwa wametoka kwenye mziki wanaona kama sisi tumekwisha. Lakini ujue Mungu anapoamua kufanya jambo lake, akiamua anafanya jambo lake, ila wakati tu hujafika. Watu wengi, unajua watu wengi wanatamani kunipa support, lakini hawajui mimi nafikiria nini. Hawajui BUIBUI ana mipango gani. Ila mimi sitaki kuongea sana. Mimi nawasifu sana mziki wa Tanzania, wanafanya vitu vizuri. Mziki wa Tanzania umeinuka, ila roho mbaya tu waache. Inabidi wabadilike.
Wasanii waliowapita msiwadharau. Leo hii mimi siwezi kumdharau Mandojo, siwezi kumdharau Domokaya, siwezi kumdharau TID hata kama ana matatizo yake, Top Inda, Kiuchila siwezi kumdharau, ni mtu ambaye naishi naye vizuri tu mtaani. Hata tukikutana tunaheshimiana kama zamani. Kwa vitu kama hivyo, tujaribu kujifunza sana wasanii. Mimi nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu nimekutana na mitihani mingi, lakini tumshukuru Mungu tu. Lazima umshukuru tu Mungu.
Umeshawahi kumtafuta Barnaba mara baada ya stori zote hizi kutokea, kukuchomesha studio na nini? Umeshawahi kumtafuta mkaongea mkayajenga na nini?
Watu wengi mimi wananipenda. Unajua mimi japo sipo karibu na wasanii wakubwa, lakini niko mtaani. Watu wengi wananiita spy wa street. Yaani spy wa mtaani. Unajua kuna watu wengi wananiletea habari. Buibui nilikuwa na mtu fulani kakuongelea vizuri, nilikuwa na mtu fulani kakuongelea vibaya. Kwa nini wananiletea habari? Wananipenda, wanajua huyu mtu bado ana kitu. Kitu kinatakiwa kionekane. Sasa kwa nini wanamzungumzia vibaya? Wasanii wenyewe kwa wenyewe yani. Wakipiga story, mimi story naletea, nilikuwa na mtu fulani, mtu fulani, mbona alikuwa anaongea hivyo, lakini wewe hauko hivyo Buibui bwana. Na watu wengi wanajua Buibui hajawahi kutumia madawa. Watu wengi, sio hao wa mtaani, hadi wa serikali wanajua kabisa Buibui hatumii madawa. Sema Buibui ana stress kwa sababu nina majanga mengi hadi kwenye familia yangu, kwa sababu nilikuwa mtoto wa mitaani, nilitengwa na familia. Nikaitwa mtoto sio mtoto wa familia kwa kutokana na nini? Rangi yangu hii nyeusi. Kwa sababu wao ni weupe. Na kesi mahakamani mpaka leo. Kwa sababu sina pesa sikupata mtu wa kunifuatilia hii kesi, lakini mtu ambaye nilikuwa namtegemea ni Ruge Mutahaba, ambaye alikuwa anajua tatizo langu katika maisha yangu ya familia yangu. Umeona? Na dhuluma kubwa sana nimefanyiwa katika familia yangu. Kwa hiyo siwezi kumwangalia mtu aliyedhulumu pembeni au alinidhulumu mziki. Mimi naangalia kwanza familia yangu inaishije, ndio maana mimi nakuwa niko hivi unavyoniona. Stress sometimes inafanya mtu unafikiria vitu vingi, lakini hakuna madawa ya kulevya wala nini. Pombe unakunywa, mtu sometimes una mawazo kweli unakunywa, lakini ni vitu ambavyo nimepunguza. Nimejaribu kustop kidogo, kuangalia maisha yangu yanaendaje, unajua? Kumbe stress hazipunguzwi na pombe. Zinapunguzwa na utulivu na kuangalia unafanya nini ili uweze kupiga hatua katika maisha.
Okay, wakati marehemu Ruge Mutahaba alivyokuwa enzi za uhai wake, tuliona vipaji vingi sana, alikuwa akitoa vijana wengi, tunaona wakina Barnaba, wewe, wakina Lina. Kufariki kwake unadhani vipaji vipya tena havitakuja kutokea kama ambavyo alivyokuwepo kwake?
Kiukweli watu wengi wameongea vitu vingi sana. Umeelewa? Baadhi sisi wasanii tuliongea Ruge Mutahaba ni mtu ambaye dhuluma, akafanya mambo mengi, lakini kitu kikubwa nilichokuja kukiona sasa hivi, kwa sababu kipindi kile nilikuwa dogo, nilikuwa bado sijakua, sijajua maisha ni nini. Kutokana na matatizo nilokutana nayo katika familia pia ilinichanganya. Kwa hiyo naweza nikasema pia nilikuwa sijatambua uwepo wangu mimi ni kitu gani, unajua? Mtu yote anayetoa pesa yake na kukumanage wewe na kukusaidia wewe katika shida, katika njaa, katika kukulipia kodi, katika kufanya nini, unafikiri hela yake inarudi vipi? Lazima pesa yake irudi. Sasa mtu amekutoa katika maisha, ndio maana nikasema mtu amekutoa katika maisha ya shida. Ulikuwa unalalamika mtaani, Tulikuwa tunakula wote miogo ya kukaanga, Tulikuwa tunakula wote ugali chumvi. Kakuweka katika, kakuonyesha mtu wa kukushika mkono ambaye ni dogo wako, dogo janja. Kakushika mkono na kusema tuondoke. Kwamba kakaangu, kwa nini unakaa kinyonge? Nikuinue. Leo hii huwezi kusema anakuibia. Ikiwa anakulipia kodi, ukitaka nguo nzuri unavaa, uonekane msanii wa kisasa. Siwezi kusema mtu ananibia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Ruge ana mchango mkubwa sana. Nimeongea kwa kifupi, nilikuwa namaanisha hilo. Ruge ana mchango mkubwa sana kwenye mziki. Na hata kama mtu akiwa anaongea vibaya, unajua katika mwenyewe anajisuta kwamba lakini kweli kanisaidia. Kweli mziki kautanua, leo hii kautanua. Leo hii watu wanapiga live band, Buibui naweza nikaimba live band na vyombo. Nani alonipa hiyo control? Ni kweli nina kipaji, nimezaliwa nacho kutoka damuni, mziki kutoka kwenye damu, lakini nilikuwa sijui kuimba na live band, nilikuwa sijui mimi naimba kigani, nilikuwa sijui vitu vingi. Umeelewa? Nilikuwa sijui gitaa, leo napigia, mimi napiga left. Umeelewa? Yeah. Napigia left. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, vitu kama hivyo. Sasa lazima pia mtu mwenye matatizo pia na mazuri yake. Matatizo yapo kamkubwa. Umeelewa? Mimi ninachokiomba kitu kimoja tu.
Kwanza Mungu amlaze mahali pema peponi Ruge Mutahaba. Najua Ruge Mutahaba mheshimiwa alikuwa na nia kubwa ya kunisaidia. Kwa sababu katika vipaji vyote alikuwa anajua hiki kipaji kinajua, hiki kipaji kina kitu. Lakini aliwahi kuniambia neno moja, akaniambia Buibui hangaika. Hangaika. Wenzako wanahangaika, wanatuliza akili. Waweze kufanya kitu gani? Shauri yako bwana. Ndio maana wenzako wanafanikiwa. Kwa hiyo labda nilijisahau kuna kitu. Labda ndio nimekuja kukigundua sasa hivi. Nashukuru sana Mungu, pia namshukuru Mungu kwa kumpa nguvu Ruge ya kuweza kuinua mziki wa Tanzania, kuufanya leo hii wasanii wamekuwa jeuri, wasanii wamekuwa na dharau baadhi yao, lakini umeelewa? Tujirekebishe hicho kitu. Sina kitu lakini naongea kwa sababu wenyewe mna pesa, baadhi yao wengine hawana. Tujaribu kuwa na nidhamu katika watu wetu wanaotupa support katika mziki wa Tanzania.
Okay, ni kitu gani unakijutia sana ulishakifanya before na unakijutia sana na ungetamani iwe fundisho kwa wasanii wengine ambao wanafanya muziki sasa hivi, hasa upcoming artist?
Yaani kitu ninachoweza kujutia kwanza katika maisha ya mziki ambacho niliwahi kukutana nacho. Kwanza, wasanii wengi tunakosea. Unajua unapokuwa unafanya kazi haitakiwi unywe pombe. Kwa sababu haiwezekani ukafanya kazi ukienda kwenye kufanya kazi ya mziki umelewa. Si kitu kizuri kwanza. Kwa sababu pombe ni jeuri, pombe ni dharau, pombe ni kila kitu. Inatakiwa wasanii kama wasanii mfanye kazi kwanza, ukitoka kufanya kazi ukirudi kwako starehe, fanya mambo yako. Lakini kwenye kazi kwanza muda maalum. Kitu mimi nilichokuwa nakosea katika mziki wangu, kiukweli naweza nikaambiwa nije saa 7, na kiukweli marehemu mwenyewe Ruge Mutahaba anajua hilo. Ni msanii ambaye ni nafanya vizuri sana, naweza nikafanya kitu kikubwa sana, lakini kitu ambacho hakunichukia kwa sababu hiyo, ila alijua tu kuna matatizo yanayomfanya Buibui awe hivi. Kitu cha kuchelewa kwenye kazi ya mziki. Nikiambiwa saa 7 na kuja saa 8, saa 9. Iko ni kitu kwa wasanii wengi wanakosea sana. Na swala la kuchukua, unachukua hela ya mtu, wasanii wengi nasikia kesi zao. Mimi haijai kunitokea, lakini wasanii wengi nasikia baadhi ya wadogo zangu wanaletewa kesi kwamba mdogo wako kachukua hela, hajaja kwenye show. Kwa hiyo mjifunze, msichukue pesa za watu ikiwa hujafanya kazi, si kitu kizuri. Kuchelewa katika mziki wako tofauti na muda wako wa show ulioambiwa, ni bora uje saa 5 kabla ya saa 6 ulioambiwa. Ni kitu kizuri ukamaliza kazi yako na ukarudi home ukafanya shughuli zako nyingine.
Okay, nakupa swali hili la upendeleo, sijui niseme la uchaguzi. Studio namba 1 namweka Harmonize, na studio namba 2 namweka Diamond Platnumz, studio namba 3 namweka Alikiba. Buibui atadondokea studio namba ngapi?
Ali K. Studio namba 1 unamweka studio namba 2
Harmonize, namweka Diamond Platnumz, namweka Alikiba.
studio namba 3 Wote wasanii wanajua na wasanii wote wa Bongo wao wanafanya vizuri.
Okay, mara ya kwanza kabisa wakati tunapiga story ukaniambia ulipatwa na matatizo mengi sana familia na nini, na hukutaka kuyasema sana. Sasa nataka unijibu swali hili hapa. Hizi ni story ambazo nimezisikia sana mitaani, na kama ambavyo unaelewa Carrymastory, tukitaka kukufuatilia basi tunakufuatilia kweli. Kuna story nilisikia kuwa umedhulumiwa nyumba. Story ina ukweli?
Hii story ina ukweli kwa sababu chanzo cha kuwa mtoto wa mitaani, baada ya babangu kufariki, ndugu zangu walinitenga wakasema mimi sio mtoto wa marehemu. Akiwa babu yangu mwenyewe anahusika na shangazi zangu na baba zangu wadogo upande wa bibi yangu mwingine mkubwa. Yeah.
Umeshawahi kwenda sehemu husika labda kudai haki yako?
Kiukweli ndio maana nikasema namshukuru Ruge Mutahaba kwa sababu Ruge ni kipindi nafanya mziki mimi niko mtaani. Ruge Mutahaba ndiye mtu ambaye alinichukua na nikamuelezea iko hivi, akaniambia ina shida. Fanya kwanza mziki. Halafu mafanikio yako yatakuja. Haya mambo mengine nitakusaidia tu. Kwa hiyo ilikuwa ipo katika ratiba hiyo ya kunipa support hiyo. Lakini kiukweli ikatokea mvurugano kidogo katika familia ya Ruge Mutahaba ambayo ni familia yangu ya THT. Unajua siku zote katika watu 20 huwezi kuwa kila siku wewe mkali peke yako. Watu lazima kuonee wivu, wengine atakuwa na chuki, wengine atakuwa na mambo mengi. Kwa kuna mambo mengine sometimes unajua mambo ya kichawi yapo. Watu wengi hawaamini lakini hayo mambo yapo. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuambia kabisa, na kwenye kitabu kaandika kwamba uchawi upo. Ila haitakiwi uamini uchawi, muamini Mungu.
Huo uchawi ambao unaozungumzia ulikuwepo wapi sasa, kwenye wakati mpo THT au kwenye familia yako?
Hiyo kwanza ilianza katika familia yangu. Kwa sababu familia yangu mimi upande wa babangu wote walikufa. Baba zangu wadogo, wengine upande wa bibi yangu mzaa baba walifariki.
Umeona? Ikiwa babu yangu ni mtu ambaye aliuza nyumba zake. Umeelewa sijui hiyo kitu eh? Kwa sikutaka kuiongelea sana hii kwa sababu niligundua kwamba sitaki kuchanganya. Ili nitaka niongelee kwa muda wake, nikutafute kwa muda wangu niongelee vizuri na unielewe. Nilijaribu kwenda katika vyombo vya sheria kufuatilia, lakini kwa mjumbe na serikali za mitaa, yule jamaa wa serikali za mitaa ni mtu ambaye alizana dada yangu, ambaye dada yangu kidogo kama amemfanya amekuwa mwenda azimu, ambaye yeye ndiye alikuwa msimamizi wa nyumba yetu. Umeona hiyo kitu eh? Kwa hiyo dadangu amekuwa kama katiwa ukichaa, wameenda wamemnyang'anya hati za nyumba, wamemnyang'anya karatasi za mirathi, wamemnyang'anya baadhi ya vitu. Kiswahili wamempiga mambo, wamemnyang'anya hizo karatasi. Sasa nikamuuliza, umeshindwa kwenda kwenye sheria? Sheria ana nguvu bila support yangu mimi. Sasa wajumbe na yule jamaa ambaye amezana dada yangu anamkandamiza dada yangu Temeke pale, Mikoroshini pale, Magorofani. Anamkandamiza dada yangu kutokana na maisha yale. Anachokifanya yeye anakula na ule mzee, yule mzee akichukua kodi akienda anachukua kidogo. Mjumbe naye akienda akikopeshwa lake anakopeshwa. Kila kitu kinachofanyika anakijua pale. Kwa hiyo mdogo wangu wa kike wa mwisho ambaye aliondoka na mama yangu marehemu, nimetoka kumzika mwezi wa 3. Nilisusiwa hadi maiti mimi. Hiyo ni siri yangu. Hamna ndugu wala rafiki alonisaidia. Ila nilipofika kule nilijaribu kupigia watu simu, akanitumia pesa kidogo, tukatafuta jeneza, tukafanya nini, na baadhi ya ndugu wengine ambao waliona aibu wakatuma pesa kidogo. Ni watu ambao hawakufika. Kwa hiyo babu yangu mimi aliuza nyumba zake zote, akala hela ikaisha. Akaja kwenye nyumba ya babangu mimi. Hatuwezi kumkataa kwa sababu ni babu yetu. Kwa hiyo kitu kinaniuma sana. Mdogo wangu mimi wa kike ambaye kamaliza chuo sasa hivi anatarajia kumaliza, kalelewa na rafiki yake mama yangu mimi. Kipindi mimi mama yangu namtafuta, aliondoka kwa baba, aligombana miaka hiyo 99, mwaka 1999. Aliondoka na mimi nilimsindikiza stendi. Nikaja kumtafuta mimi, nilijua kapotea. Mdogo wangu alitoka Moshi akaja kunitafuta mimi Bongo huku Tanzania, Dar es Salaam. Uko wapi kakangu? Kweli akaniona, akaniambia mama anakuulizia vibaya. Nikatoka naye paka Moshi kwenda kumkuta mama yangu, mimi nililia machozi. Kumbe mama yangu hujafa. Na furaha leo nilijua niko yatima kweli. Toka ondoke mama yangu kipindi hicho, nilijua mimi nimebaki yatima, nishatengwa upande wa familia ya baba, upande wa familia ya mama yangu sipajui. Umeelewa eh? Kwa hiyo serikali za mitaa ambaye ndio walizana dada yangu pamoja na mjumbe, kila nikienda nikifuatilia wananizungusha mimi, ikiwa mimi ndo mtoto wa kiume wa kwanza wa marehemu. Na mtihani mkubwa, tukiacha mziki, kitu kinachonichanganya ni hichi. Wangu mimi kasoma kasaidiwa na watu wengine, alikuja kudai hadi hela akafukuzwa kama mbwa. Alienda polisi kushtaki, lakini polisi wakamuona yule mzee labda anaonewa. Wizard ni babu yangu, sio mtu mzuri. Kwa hiyo nimeua udugu. Mimi ninachoomba hapa nipate mtu wa kunisimamia kwenye hili swala la kesi yangu. Tutakubaliana kiasi chochote, anisimamie nikikamata mazingira yangu ya familia yangu, nitajua namlipa kiasi gani ambacho tumekubaliana, tuandikishiane. Mwanasheria na muhitaji ambaye ataweza kusimamia hii kazi yangu, nimuelezee vizuri. Viwanja vingi vimeuzwa, baadhi ya mali nyingi zimeuzwa. Mpaka leo hii nazungushwa zungushwa tu. Sina nguvu, sina pesa. Kiukweli kama Buibui nilipata mitihani mingi sana, kama ninavyokuambia. Nishapata mitihani mingi, nishapata mambo mengi sana ya kusingiziwa, lakini yote naomba ni changamoto ya maisha. Na rafiki zangu wengi sana wasanii, tena wakubwa tu, akina Diamond hawa ni watu ambao walikuwa ni marafiki zangu kitambo, nilikuwa nakutana nao katika mazingira mengi ya muziki. Umeona? Lakini kiukweli baadhi ya wasanii wenzangu ni baadhi hawapendi Buibui aonekane. Umeelewa hiyo kitu eh? Kama wamenificha. Najitahidi sana, nilijitahidi kipindi fulani nilifanya nyimbo na Mr Blue akiwa ni mshikaji wangu wa karibu, ikiwa micharazo, tulikuwa wote kitambo toka inaanza. Ila nilikuwa na msanii anajitegemea, ila tulikuwa karibu sana Mr Blue, akina Cotton Pamba, baadhi ya wasanii wengi tu, micharazo ilikuwa Magomeni kipindi hicho. Kwa hiyo nilijaribu kuongea na wenzangu, lakini kunipa support wa hili swala ikawa ni ngumu. Ni watu ambao tunakubaliana nao, sikutajini nani na nani.
Mr Blue akiwepo.
Mr Blue ni mshikaji wangu, ananipa sana support ndogo ndogo na kunipa changamoto fulani, Buibui, we ni mkali, unaweza kufanya kitu. Nikamwambia relax kiongozi. Alikiba naye nishawahi kukutana naye kwa Mr Blue kipindi mtoto wake anatoka 40, akaniambia Buibui unaweza kufanya kitu, una kitu. Lakini nikijaribu kutuma salamu ziende kwao hazifiki. Watu unajua sio kila mtu anataka mafanikio bwana katika ya mtu.
Kuna wengine unaweza kumpa salamu lakini haifiki vile inavyotakiwa. Inabadilishwa. Buibui, Buibui anavuta sana bange. Buibui anakula sana ugoro. Jaribu kukaa na mimi karibu uone Buibui kule anakula unga, anakula ugoro au anakula mchele. Utajua. Sasa unapokaa mbali na mimi utajua vipi? Mnaponitenga utajua vipi? Wasanii wengi nikiwafuata wananivimbia. Unajua wasanii waongo sana. Buibui inakuwaje unyayo sijui. Mimi inakuwaje fresh. Lakini kwa sababu mimi nishawasoma walivyo na waangalia na gundua nyinyi kwa mwenendo huu unaoenda nao, ujue nafasi sometimes inarudiki kwa mwenyewe. Unaweza kuona kama sina nafasi, kumbe sometimes sijapata mtu tu kwamba ana nguvu. Lakini kila siku nasikia wanadhaminiwa kina Dudu Baya, watu wanamanajiwa wakina Chidi Benz, wakina nani. Lakini ni watu ambao watu walikata nao tamaa. Sasa mimi nimefanya kitu gani kikubwa? Najiuliza, kumbe nimegundua kipaji changu na uwezo wangu ndio unaofanya wao wananiogopa. Ndiyo challenge nayo hiyo, kwa sababu kwa nini wao wanitengi ikiwa sili unga, sivuti ugoro? Ndiyo sometimes kuna vitu vingine bia unatumia, kilevi nayo.
Cha Arusha na nini?
Cha Arusha inategemea, lakini nimeacha siku hizi. Sinyonyi. Ni sinyonyi. Kwa hiyo kitu ninachokisema ni kwamba wakina Diamond, wakina Harmonize, ila Harmonize kanipa changamoto sana. Kanipa changamoto kwa sababu kumtoa mtu wa zamani ambaye ni babu, unajua babu yao.
Kiuchila ni babu yao kwa hiyo.
Babu yao Kiuchila ni mtu ambaye Kiuchila, Dully Sykes, wakina Nyandu Tozi ni katika hip hop pia ni wasanii ambao walikuwepo long time, wakina Mr Blue, wakongwe wapo wakubwa, wakina Professor J kiongozi. Nilikutana naye Professor J siku moja akasema, Buibui kweli mpaka umetulia hivi, nimeamua kuwa kimya kwa sababu sipendagi sana kuongea, mimi naongea. Na mimi ni muongeaji ukweli ukweli. Sasa siku hizi nimekuwa kidogo mtu wa kuficha ficha mambo. Sipendi kuwanyeanyea sana, ukiwanyea nikiwa tumbua tumbua majipu ya makomeo ya Magufuli hawa watalia. Sitaki. Lengine pia naweza nikamsifu sana rais wangu, sababu rais kafanya tunaheshimiana sasa hivi. Kwa hata nikikutana na wasanii walikuwa wanaleta jeuri, sometimes nao wanaona kule mambo yanabadilika sasa. Rais anatupa sana support wasanii wa zamani, na namuomba Mungu ambariki achukue tena kwa mara ya pili, kwa sababu toka kipindi marais wote mimi sina kitu. Mpaka leo sina kitu. Lakini nina imani kwa changamoto hii aliyoifanya rais wangu Magufuli, mheshimiwa, ni kitu kikubwa sana, na naomba Mungu kwenye kampeni zinazokuja niwepo. Konde Boy afanye mambo makubwa, anivute kidogo pale. Kwa sababu akinivuta Konde Boy na kuna mambo nataka nimuonyeshe, ili nimuonyeshe wasanii, unapovutwa na mtu kutoka sehemu fulani kwenye shida ukaletwa kwenye raha, inabidi raha uitumie vizuri. Sasa raha unaitumia vibaya, unaitumia kwa chuki, maneno, unaferi.
Kwa hiyo kilio chako kikubwa ni kwa Harmonize akuvute.
Harmonize kiukweli namkubali, na akinivuta nataka nimuonyeshe kitu kizuri. Hizi njaa tu shida za mtaani, lakini unapotolewa mtaani umekaa sehemu unaiva, unafanya mziki mzuri. Kwa nini usifanye vitu vizuri? Ni vitu kama hivyo. Harmonize, Mungu akubariki. Diamond Platnumz pia Mungu ambariki. Kwa sababu Diamond kafanya nimkubali Harmonize. Umeona? Na imani Harmonize kiukweli kama akinichukua mimi nitafanya vitu vikubwa. Anavyotaka yeye ndo nitavifanya. Lazima nimsikilize bosi wangu, mdogo wangu, lakini ni bosi. Kwa nini simheshimu? Nitakuwa sina akili nisipomheshimu. Muwe na heshima wasanii, ndio kilio changu hicho.
Okay, kwa wanao ambao wanakucheki right now kupitia Carrymastory TV, wanakupataje kupitia mitandao ya kijamii Facebook, sijui Instagram, sababu michongo iko mingi sana, wanaweza wakakucheki na nini?
Kwa sasa hivi niliamua kustop kidogo Instagram toka mwezi wa kwanza, kwa sababu nilipata matatizo kidogo pia. Unajua sometimes mimi ni mkweli katika maisha. Na watoto kama wawili hivi niliwahi kuzaa, na watoto mapacha tuseme, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo najaribu kuangalia sana ni kitu gani nifanye kwanza cha maisha. Maisha yamenipiga, lakini hajanipiga pia kwa sababu nina nguvu na uwezo wa kufanya kitu. Mimi ninachoomba tu kwamba wanisikilizie kwanza. Sijapata mtu anaweza akashika mkono Buibui. Japo nina nyavu, nina tandu nini, lakini utandu wangu nitautumiaje? Nimeuficha kwanza. Ila Harmonize Wanamuita mlapanya, lakini sio mlapanya, anafanya vitu vya ukweli. Sasa hivi anakula keki. Sasa utabishana naye, mtu anakula binzi, anakula vitu vya maana. Tutumie akili, tufanye vitu vikubwa. Kwa mimi ninachokitaka tu kwamba watu wanivumilie tu kwanza. Watanionaona sana kwenye mitandao kama hivi, nitaongea vitu vizuri kwa sababu natimai nitazidi kuongea mambo mazuri. Yapo mengi na mengi ya kuyaongea, ila nataka mwanasheria na kesi yangu ambayo siwezi kuifungua rasmi bila mwanasheria. Nataka familia yangu, kumbe nina familia na ndugu, nilikuwa sijui ndugu wengine, nimewajua baada ya kunijua naimba mziki. Nililia sana kwa uchungu, nilijijua labda ni mtoto yatima kweli, kumbe nina mama ninaye, baba ninaye, wamefariki, lakini nina imani Mungu atanibariki siku moja. Nitawasaidia ndugu zangu. Mimi sijali nyumba, mimi nataka watoto ndugu zangu, familia yangu, ambao ni ndugu zangu, wadogo zangu waishi vizuri. Niwaone wana shida naijua, sasa kwa nini watu waishi vibaya? Mungu atanibariki. Ndio ninachokiomba tu basi.
Bwana huyo ni BUIBUI. BUIBUI ana mastori mob sana. Yaani ukikaa na BUIBUI kidesign kama uwezo ukaboreka, kwa sababu ana story nyingi ambazo zinavutia na zinahuzunisha kwa kiasi fulani, kwa sababu anasema amedhulumiwa nyumba na mtu ambaye anamjua ni ndugu yake obvious, na kuvimbiwa na baadhi ya mastaa na nini. Bwana, kama ambavyo unaelewa, hii ni Carrymastory, tupo kwa ajili ya kukuletea mastori yote ambayo yana make headline kwenye mitandao ya kijamii, na vile tunakufufulia yale makaburi ambayo yalikuwa yamezikwa, au sio? So makaburi mengine ni makaburi ya story, usije ukasema yale ya nini na nini ya watu. Sisi tunafufua makaburi ya story. Bwana, kwenye kamera amesema mwanangu Dani Mastory, share na yeye kwenye Facebook yake, Instagram yake, ukiandika tu Dani Mastory. Mimi naitwa Nick Tozi, share na mimi kwenye Facebook, Instagram na Twitter, mambo yawe mpango mzima. Mpaka next time. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.